Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Momba mkoani Songwe, Mwalimu Fakii Lulandala amesikitika baada ya mkandarasi kutoanza ujenzi wa mradi wa barabara ya Kasinde Iyendwe katika kata ya Mpui mkoani humo. Mkuu huyo amefanya ziara ya ukaguzi wa mradi huo ambapo mkandarasi ameshindwa kuanza ujenzi kwa wakati kwa madai ya kuwa anasubiri msimu wa mvua kuanza, na hii ni kutokana na uhaba wa maji katika maeneo hayo.
Unaoanza sasa ambao ni barabara ya Mpui Isunda kilomita 15 na Iyendwe Kasinde kilomita 10. Hizi barabara zote ni mpya, lakini barabara ambazo zilisahauliwa kwa muda mrefu sasa tunazifungua ili ziweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Na mradi huu ulitarajiwa kuanza tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2022 na unatarajiwa kukamilika tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2023. Gharama za mradi huu mpaka utakapokamilika kwake utagharimu shilingi milioni 538,624 na 400. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mpaka sasa mradi huu haujaanza na mkandarasi ndo tunaye hapa.
Changamoto kubwa tulionayo hii njia ni maji, lakini hata hivyo tumeanza na kazi za utengenezaji wa karavati kama kilomita 5 kutoka 6 kutoka hapa kwenda ndani huku, lakini changamoto kubwa ni maji. Lakini hata hivyo kwa njia hii hapa tutajitahidi, tutafanya ingawa ni kwa gharama kubwa, lakini njia ya Iyendwe Kasinde haiwezi kufanyika kwa sasa hivi, maji mbali sana, labda tusubiri hata mvua moja mbili inaweza kusaidia.
Wewe unaanza kutuambia maji. Ukianza kutuambia maji manake unaambia unasubiri mvua. Kwa hiyo mvua ikianza mwezi wa kwanza kwamba utaanza kazi mwezi wa kwanza. Kujibu kwamba haiwezekani njia ile kule kuanza sasa eti mpaka mvua inyeshe. Ndio mkataba mmeandikiana hivyo kwamba uanze kazi baada ya mvua kunyesha.
Hapana, kilichopo ni kwamba labda ungenisikia kidogo, hadi siku ninayokabidhiwa kazi maji yalikuwepo, lakini ndani ya muda mfupi yale maji yamekauka.
Sasa huo utaratibu gani?
Hata jana nimeenda huko huko, engineer aliniambia niende kahakiki, nimeenda kuhakiki maji hayako hata tone, mto umekauka.
Lakini nataka hapo niambie lini unaanza kazi ya kujenga barabara, sio karavati. Karavati ni sehemu ya kazi.
Sawa, ndani ya wiki hii.
26 asubuhi nataka taarifa mezani kwangu kwamba kazi imeanza hapa. Huku sio lazima nije mimi. Katibu tawala, andika hapo tarehe 26 asubuhi nataka unipe taarifa mezani kwangu kwamba hapa kazi imeanza ama haijafanya nini? Ama haijaanza. Kwa hiyo mekanizmu yako ni viongozi wa hapa wa kuanzia wa kijiji, ambao viongozi wa kata na tarafa, and then mimi nitakuja hapa baada ya tarehe 26 kazi ikiwa imeanza, anytime nione kazi.
Sawa sawa sawa
Lakini hata maelezo yako kule chini mimi sijayapokea.
sawa,
Hakuna kwenye mkataba tulipoandikiana kwamba utaanza kazi baada ya mvua kufanya nini? Kunyesha. Nafahamu hii ni mikataba mpya, ni kazi mpya. Nimekutana na ninyi siku ya Ijumaa, tumekubaliana tufanye nini?
kazi kazi
Tuchape kazi. Hivyo visingizio hapana. Kazi zote ziishe ndani ya nini? Ya muda, zikiwa na ubora, wananchi waone thamani halisi ya fedha zilizoletwa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya ujenzi wa barabara. Ndio maana wakati mwingine wananchi hawatuelewi tunapowaambia jamani, bajeti ya barabara vijijini imeongezeka sana kuliko kawaida, kutoka bilioni 1.5 aliyekuta Rais Samia anapoingia madarakani hadi leo kwa halmashauri ya wilaya, hadi leo kwa wilaya nzima ya Momba halmashauri mbili tunazungumzia bilioni 8.5.
sawa,
Lakini kusuasua kama huku mnapokuwa mmepewa miradi unasababisha wakati mwingine wananchi wasielewe. Sisi tunataka fedha zikija, miradi umepewa, umeshinda, anza kutekeleza kazi. Wananchi tunapoambia barabara zinajengwa waone kwamba zinafanya nini?
zinajengwa.
Zinajengwa. Kwa hiyo kama tulivyokubaliana 25 hapa lazima uanze kazi. Na mimi tarehe 26 katibu tawala wangu lazima nipe feedback kwamba kazi imeanza, na mimi anytime nitapitia, kwa sababu nitakuwa na ratiba, miradi ni mingi ambayo nitapitia randomly.
Sawa sawa,
Mimi napotakiwa kila ninapopitia mradi nikute kazi unafanya.
ndio sawa,
Nje ya ziara rasmi kama hizi za kamati ya usalama, ninakuwa na ratiba zangu mimi mwenyewe binafsi.
ya random.
Mimi na dereva nakuja, au nikipenda engineer, tuingie kwenye gari tutembelee miradi miwili mitatu. Nikifika upo kwenye kazi.
Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.